Bwana, mambo vipi? Utakuwa umetisha sana kama utabonyeza alama ya subscribe ili tuweze kuwa pamoja katika huu mzigo. Huu mzigo unakwenda kwa jina la Mayor of Kingstown. Nakwenda kukupitisha katika baadhi ya sehemu ambazo ni maarufu sana. Tunaanzia hapa ambapo ni gerezani. Ilikuwa ni siku ya kawaida kabisa ambapo wafungwa wote huwa wanakuwa katika yadi, yani eneo la uwanja ambapo wengine wanafanya mazoezi, wanatembea, kurefresh mind, maana kila muda wanatakiwa kukaa katika selo zao. Tunatambulishwa kwa kijana anayeitwa Sam. Sam ni mmoja kati ya askari ambao hawana uzoefu, wameingia hivi karibuni katika ajira. Sasa hapa gerezani kulikuwa kuna baadhi ya makundi, na leo ilikuwa sio siku ya bahati kabisa kwa kijana anayeitwa Sam. Hapa gerezani kulikuwa kuna bifu kati ya baadhi makundi ambayo yanajengwa baina ya wafungwa wenyewe, yani kuna kundi fulani na kundi fulani, kwa hiyo haya mabifu ni lazima. Sam alikuwa yupo juu kabisa kwenye tawa, maana ndio kitengo kipi ambacho alikuwa amehamishiwa baada ya kutokea vurugu katika moja ya wafungwa ambao walikuwa nao. Sam katika kuangalia juu ule ugomvi, bahati mbaya akabidi amshuti mtu ambaye alikuwa akileta ugomvi, na hichi kitu kilileta tafarani, kwa hiyo ikabidi ahamishiwe katika gereza la wanawake. Siku ya kwanza tu pale gerezani, basi wanawake wakawa kila mmoja anamchezea kwa namna yake. Huku upande wa pili kwenye gereza la wanaume watu wamegoma, wanaita vurugu kutokana na kitendo ambacho amekifanya Sam. Alimshuti mmoja kati ya wafungwa, kwa hiyo mmoja kati ya kundi wakawa wanalalamika sana. Ikabidi kichukuliwe kikao cha dharura ili kuweza kumsaidia Sam, kwa hiyo akahamishiwa moja kwa moja kwenye gereza la wanawake. Tunatambulishwa kwa huyu mwanamama anaitwa Mariam. Huyu ni mwalimu anayefundisha magereza yote ya watoto wa kike. Ana mtoto wake ambaye ni Mike, ni meya wa huu mji. Huyu ndio Mike mwenyewe, mtoto wa Mariam, na ndio kiongozi mkuu katika huu mji. Hapa wakiwa darasani, basi yule mwanadada mfungwa akiendelea kumtathmini na kumfikiria sana. Akiwa kwenye shughuli zake za lindo kama kawaida, basi Sam anapita katika hii room ya yule bidada. Bidada amejiachia, mitego ni mingi sana. Sam anamwangalia na hakuna cha kufanya. Siku inayofuata basi huyu bidada akabidi atumie njia nyingine, akajifanya anaumwa. Basi Sam ikabidi amchukue ili kuweza kumpeleka hospitalini, lakini huyu bidada akampitisha chocho ambazo kamera haiwezi kufika. Huu ulikuwa ni mchezo ambao ameupanga kwa muda mrefu sana, na Sam bila yeye kujua, basi akawa ameingia moja kwa moja katika mtego wa huyu bidada, na hapo mwanzo aliambiwa awe makini sana na hawa watoto wa humo gerezani. Basi Samson akavutwa katika ile chemba, basi mambo mengine ikabidi yaendelee. Sam akasahau kabisa majukumu yake kwamba ametolewa katika gereza la wanaume kutokana na ugomvi, wamemleta gereza la wanawake ili aweze kutulia na aweze kufanya kazi zake vizuri, lakini mwisho wa siku naye anaingia katika mtego wa huyu bidada. Mwisho kabisa huyu bidada anaonekana akimmaliza Sam na kumchoma eneo la shingo, na hapo anajifanya kama amebakwa, then anatoka na kupiga kelele na kuomba msaada. Basi shughuli ya Sam ikawa imeishia hapo. The lady wins.